Anataka kufanya kazi, kaa hapa Omani ama anataka nini? Kwa sababu napoteza pesa nyingi kwa hilo.
Nitakuelezea kiukweli ninachojua. Alibakwa, kisha akalazimishwa kutoa mimba.
Sheria hapa ni kuwa ukivunja mkataba lazima ulipe.
Nataka tu kumsaidia aende nyumbani.
Nahisi ni kama niko jela.
Tafadhali dada.
Maisha yangu yako hatarini. Ulanguzi wa binadamu ni mojawapo ya biashara zenye faida nyingi duniani.
Mwafrika yeyote asiwahi kwenda katika nchi hii. Oman sio, utakuwa umepotea.
Kimya.
Niliambia daktari ukweli.
Wewe una kichaa.
Nilikuwa na hasira na nilikuwa nalia. Huu ni utumwa wa kisasa. Hivi ndivyo ninavyofikiria. Tunataka watu wetu warudi.
Unawezaje kununua uhuru wa mtu mwingine?
I don't know what to do right now. I don't really know what to do.
Hii ni hadithi ya ubinadamu ukikabiliana na ukatili. Ni hadithi ya kukosa namna ya wale ambao wanasaidia. Ni umaskini ukikabiliana na utajiri na madaraka. Jina langu ni Florence Phiri na mimi ni mwanahabari. Nchi yangu Malawi ni mojawapo ya nchi maskini duniani. Wanawake wengi sana kutoka hapo walitarajia kuboresha maisha yao huko Mashariki ya Kati. Wakaishia kujipata wamenaswa. Hii ni hadithi yao na ni hadithi ya wanawake wajasiri ambao wanapigana kuwarejesha nyumbani. Lakini hii ni hadithi ya ulimwengu wote na haianzii au kuishia katika nchi moja tu.
Ingia humu, ingia humu. Tuko na nani hapa? Natazama moja kwa moja kutoka Lagos, Nigeria. Hapana, hapana, hapana ndugu yangu, uko sawa kwa wakati. Otis, siku nyingi sana, habari yako? Kuna mtu anauliza hapa, unaweza kutuambia nini kuhusu Omani? Siwezi kukushauri uende Omani. Singependa hata adui zangu kupitia hayo. Mimi ni Mmalawi, ingawa naishi hapa Marekani. Nilizaliwa Malawi na hilo halitawahi kubadilika.
Wananichukulia kama mbwa, sio binadamu, kwa sababu hawa watu ni wabaya sana.
Zaidi ya miaka miwili sasa nimekuwa mwanaharakati kwa mitandao ya kijamii na nina wafuasi karibu 25,000. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita niliona ujumbe huu. Huyu alikuwa mwanamke mwenye umri mdogo. Jina lake ni Georgina na alikuwa anaeleza kuwa niko Omani. Nilikuja hapa na mara nikagundua kuwa nimenaswa. Uko peke yako Oman? Akaniambia, hapana, kuna wasichana wengi sana. Wao pia wanahitaji msaada kwa sababu wamekwama Oman. Walinifungia kwenye chumba changu, sijui nifanyeje, wamekuja na kunifungia.
Walinitishia kuniua kwa njaa. Kama nikifa hakuna mtu ataijua kwa sababu watautupa mwili wangu. Tafadhali, nataka kwenda nyumbani, nimechoka. Siku ya kwanza nilipofika, pasipoti yangu ilichukuliwa. Wanajua hata wafanye nini, hatuwezi kutoroka. Nafanya kazi kutoka Jumapili hadi Jumapili. Sina siku ya kupumzika. Huruhusiwi kuzungumza na yeyote.
Georgina alikuwa mwathiriwa wa kwanza, kisha kukawa na msichana mmoja, wawili, watatu. Karibia wanawake 50 wa Malawi ambao waliwasiliana nami kuwa mimi pia niko hapa na ninahitaji msaada. Ndipo niliposema, sawa, mnajua nini wenzangu, tutafanya nini? Nitaunda kundi kwa sababu ni kama huu ni ulanguzi wa binadamu.
Wakati Pililani alipoanza kupambana mtandaoni kwa ajili ya uhuru wa wanawake hawa, Georgina alifaulu kutoweka nyumbani akisaidiwa na mtu aliyekuwa Omani. Kwa miezi mingi nimekuwa nikijaribu kuwasiliana na wanawake ili wanisaidie kusimulia hadithi hii. Wale ambao bado wamenaswa Omani na wale ambao wamerudi wasimulie masaibu haya. Tuko njiani kwenda kukutana na Georgina.
Hakuna mtu yeyote nchini aliyewahi kusikia masaibu ya wanawake Omani hadi pale alipotoa tahadhari mtandaoni. Alikuwa na biashara nzuri mjini, lakini aliamini kuwa kuna fursa nzuri zaidi nje ya nchi ambayo ingemsaidia kulinda familia yake. Nimekuwa nikiwasiliana naye mara nyingi, najua ameharibiwa sana na ameumia sana. Sijui nitarajie nini, lakini ninataka kusikia hadithi yake kamili.
Kilichonifanya niondoke Malawi na kwenda Omani ni kwamba mwanamke alinijia na kuniambia kuna nafasi ya kazi huko Dubai ambayo inalipa pesa nyingi. Aliniambia unahitaji cheti cha COVID na hati ya kibali cha polisi. Baada ya kulipia kila kitu, nilitumiwa hati hizi. Nilipowasili Muscat, nilikutana na mtu nisiyemfahamu, kisha nikawasilishwa kwa mtu mwingine. Alijitambulisha kama bosi wangu. Sikuruhusiwa kupumzika. Nilikuwa ninaamka saa 9 asubuhi na kulala saa 7 usiku. Kitu kigumu zaidi ambacho kilinifanya nitake kutoroka kilikuwa ni bosi wangu alikuwa ananilazimisha kufanya naye mapenzi. Iliuma sana kwa sababu sikuwa na njia ya kumwambia hapana. Alinitisha na kusema kuwa nikipiga kelele atanipiga risasi. Niliumia sana kwa sababu haikuwa yeye tu. Wakati mwingine angeleta rafiki zake ambao walimlipa baada ya kitendo hicho.
Akapatsa ndalamazo.
Kwa hivyo nilifikia hatua ambayo sikuweza kuvumilia. Nilifadhaika sana. Waliwacha kutumia sehemu ambayo tunatumia kujamiana. Badala yake walinijamia kutoka nyuma. Niliumia sana.
Etu.
Sikuweza kuvumilia. Basi nikaandika kwenye Facebook nikiomba mtu anisaidie.
Masaibu ya Georgina ni ya kuvunja moyo. Alitoa ushahidi dhidi ya mawakala waliompeleka Omani, lakini baada ya miaka miwili hakuna hukumu yoyote. Anapokuwa anajaribu kuyajenga upya maisha yake polepole, hatima ya wasichana wengi sana kwenye kundi la WhatsApp la Pililani bado haijulikani.
Baada ya kumsaidia Georgina nilighafilika sana, nilihisi kukasirika na idadi iliendelea kuongezeka. Hapa ndipo nilipofahamu kuwa hili ni jambo kubwa sana na linahitaji kushughulikiwa na serikali yetu haraka iwezekanavyo. Nimekuja kujua watu wengi ambao wanafahamu kuhusu ulanguzi wa binadamu. Hivyo mmoja wa watu wanaofanya kazi kwenye ulanguzi wa binadamu Malawi alinipa nambari ya simu ya Eka.
Pililani alikuwa mmoja wa Wamalawi wa kwanza kuwasiliana nami, na hivyo ndivyo mambo yalivyoanza. Hili ndilo kundi asili, na hapa sisi ni wanachama. Na hapa ndipo tunataka kuangalia kiundani ni wangapi walidanganywa na kwa kiwango gani. Jina langu ni Ekaterina Porras Sivolobova. Mimi ni Mrusi wa Mexico. Natoka kwenye jamii ya wahamiaji, hivyo nafahamu masaibu ambayo jamii za wahamiaji zinapitia.
Natumai kuwa tutaweza kuwa na mazungumzo juu ya Blessing. Kwa kweli tunatumaini kwamba anaweza kurudi nyumbani. Ninafanya kazi na jamii ya wafanyikazi wahamiaji kwenye mataifa ya Ghuba. Tunawatambua kama waathiriwa wa ulaguzi au kazi za kulazimishwa na namna zingine za unyanyasaji. Hivyo tunazungumza na waajiri wao ili waweze kuachiliwa. Salamu alaikum. Nataraji wewe ni mzima. Jina langu ni Eka na nimekupigia kuona kama naweza kumsaidia rafiki yangu arudi nyumbani.
Salam, niko salama. Unamaanisha nini Eli? Huyu mjakazi wangu alikuambia kuwa anataka kwenda nyumbani? Hataki kwenda nyumbani. Hata leo nimemuuliza, unataka kwenda nyumbani? Akasema hapana, sitaki kwenda nyumbani.
Ni mchakato wa upole sana ambapo tunasikia malalamiko yote ya mwajiri. Tunasikia yeye ni mvivu, hataki kufanya kazi. Mara nyingi wanaweza hata kusema hataki kuondoka, wacha kunisumbua.
Alikuja na kuniambia kuwa hawezi kuniruhusu niende nyumbani bila kuwapa pesa zao.
Sawa, nimefahamu ulipo. Sasa unaweza kuiwekea simu yako nambari ya siri ili yeyote asiweze kuifungua. Serikali ya Malawi iliwasiliana nasi kwa sababu walitaka kuwasaidia wanawake hawa kurudi nyumbani na walitaka kufahamu jinsi ya kufanya hivyo. Tulianza kufanya kazi pamoja ili tuweze kuwarejesha wanawake hawa nyumbani. Sheria zilizopo zinamzuia mfanyikazi wa nyumbani kutoka mwajiri wake. Hawezi kubadilisha kazi na hawezi kuondoka kwenye nchi hiyo. Haijalishi jinsi unavyotendewa.
Maisha yetu yako hatarini kweli. Ni miezi 3 sasa bila kupata mshahara. Baadhi yetu hata walikuwa wanafikiria kujiua hapa, kwani hatuna matumaini yoyote.
Wakati ambapo Eka na Pililani wanajaribu kuwasaidia wanawake hawa kurejea nyumbani, nimekuwa nikijaribu kuelewa jinsi maisha yalivyo kwa wale ambao bado wako Omani. Nadhani kinachofanyika Omani kwa wanaotoka Malawi ni kama wao ni dada zangu. Ninawahurumia. Mimi ni mwanamke mwenye umri mdogo. Najua pia ni wasichana wa umri wangu. Kwa hivyo najua ni shida ambayo huwafanya waende huko. Ninahisi ni hali ngumu sana kwa sababu hii ni nchi ambapo humfahamu mtu yoyote. Huwezi kuzungumza na mtu yeyote. Hivyo, ninapojiweka kwenye nafasi yao, ninajua hali ingaliniruhusu, bila shaka labda ingekuwa mimi. Baadhi ya wasichana hutuma ujumbe mfupi wa simu au hata ujumbe wa sauti wakisema, unajua, nadhani siwezi kuendelea kuishi. Nahisi ni kama ninakufa. Sihisi mwili wangu tena. Unajua, sio kitu kizuri. Wasichana hawa wanajiweka kwenye hatari kubwa sana kwa kuzungumza. Na ni usiku sana ambapo nimeweza kuwasiliana na yoyote. Ninafahamu kuwa wakipatikana wakizungumza na mimi wanaweza kuwa matatani, hivyo lazima nimakinike vilivyo.
Jina langu ni Charity. Marafiki na wahisani, naomba mnisaidie.
Baada ya miezi mingi, mwanamke mmoja ametuma ujumbe wa video. Ameniamini na tumeishia kuwa marafiki. Charity, nimekuwa na uhusiano mzuri sana na yeye unaonifanya kutaka kuzungumza na yeye.
Halo dada, mambo si mazuri hapa.
Sawa, hivyo nilikuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu. Aliniunganisha na wakala mmoja ambaye anaitwa Rita. Wakala huyu aliniambia nilipe dola 60 kwa ajili ya shughuli hii. Nikakubali.
Siku chache baada ya kuwasiliana na Rita, Charity alisafiri hadi Mashariki ya Kati.
Wakati mmoja nilivunja chupa ya chai nikapigwa. Nilipigwa vibaya sana, alinipiga kwa kijiti. Hivyo nikamwambia yule wakala, akasema, wewe vumilia tu. Wakati mwingine bosi alininyonga.
Charity ndiye mtu wa mwisho ninayemuwazia kila usiku. Haki duni na kukata tamaa kunawapelekea wasichana kwenda Mashariki ya Kati. Lakini kuna msururu wa unyanyasaji ambao unaanzia hapa. Wanashawishiwa na mawakala, wakipewa ahadi za uongo za kazi nzuri na mishahara mizuri. Nimejaribu kuwasiliana na mawakala nchini Malawi kwa miezi kadhaa. Mwishowe, tumefanikiwa kupata nambari ya simu ya Rita. Ripota wetu wa kisiri anajaribu kuwasiliana naye kuona kama bado anafanya shughuli zake zote mtandaoni.
Halo mama, nimepata nambari yako kutoka kwa rafiki yangu. Unaweza kunisaidia nipate kazi Oman?
Ndani ya masaa 24, Rita anajibu.
Nitumie picha aina ya passport, nakala ya pasi yako ya usafiri na matokeo ya vipimo vya ukimwi na pasi ya COVID.
Ripota wetu wa kisiri anatuma hati zinazotakikana kisha tunasubiri. Nimepanga kukutana na dada ya mmoja wa wasichana huko Omani. Stivelia amekuwa akizungumza na kuwa nguvu muhimu kwa dada yake Blessings ambaye aliwaacha watoto wanne bila kuwaambia Disemba 2022. Tunajua yuko hatarini.
Mwanzoni ningemwambia kuwa mama ameenda tu Blantyre, amewatembelea marafiki zake. Tuseme anahudhuria harusi mahali fulani, atarudi karibuni, kwa sababu kila mara swali lilikuwa atachukua muda gani, atarudi lini. Kadri siku zilivyopita, hasa wiki ya pili na ya tatu, nadhani ndipo wadhamini hawa walianza kuonyesha wao ni kina nani haswa. Dadangu alikuwa na makovu mabaya ya kuchomeka. Akasema, dada, nimechomwa. Ona, nilimpigia simu kwa njia ya video. Basi nikaona hayo makovu na kumuuliza nini kilifanyika, kwa nini haupo hospitalini?
Wakati mbaya zaidi ni pale waliponichoma kwa maji moto. Ulikuwa msimu wa Idi. Tulikuwa tunapika. Akasema, kwa nini tusipike maharagwe kwa kutumia pressure cooker? Maharagwe yalipokuwa yanaiva, aliniita, njoo uifungue. Nikamwambia, tukiifungua italipuka kwa sababu presha iko juu sana. Akasisitiza niifungue. Kaipinda mara moja. Ilifunguka, maji yakanimwagikia. Niliruka na kukimbia nje. Ndipo nilipoona malengelenge. Akasema, kwa sababu umejimwagia maji, nenda ubadilishe nguo uendelee na kazi.
Stiveli alihofu sana alipopoteza mawasiliano na dada yake. Alimfuatilia wakala kila wakati.
Tayari amekufa. Ndiyo, tutamweka kwenye friji kisha tusafirishe mwili wake kwa ndege. Naam, baada ya sisi kumpeleka hospitalini, hospitali walisema huyu msichana amekwisha na moyo wake umekalas, umekufa. Hivyo sasa tukamweka kwenye friji.
Viwango vya kuchomeka, niamini, mara tu nilipomuona. Nilimuona dada yangu akipoteza maisha yake.